Sasa tuelekee katika kaunti ya Busia. Nazungumzia haswa sub county ama eneo bunge la Matayos, mtazamaji, ambapo mzozo unanukia kuhusu pendekezo la kutaka kugawanya lokesheni ya Lwanya ili wa sehemu ya lokesheni hiyo kuunganishwa na sehemu ya Nasewa ama Nang'oma, na hivyo kuunda wadi mpya ambayo sasa itakuwa inashiriki uchaguzi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Wenyeji wa Simiyu wanasema kwamba hii lokesheni ya Lwanya inasheheni tu kabila moja, ama unaweza ukasema kwamba ukoo mmoja, na kugawanya ni kama kupeleka baadhi yao katika sehemu ambako hawatakuwa sawa, hawatahisi kwamba wako nyumbani. Hii leo walikuwa katika kikao kwenye shule ya msingi ya Igero, na mwanahabari wetu Robert Malala alizungumza na baadhi yao ni kwa nini hawataki lokesheni ya Lwanya kugawanywa.
Akiongea na kituo hiki katika shule ya msingi ya Igero wakati wa mkutano ulioleta pamoja viongozi na wenyeji wa eneo hilo ili kujadili swala hilo, wakazi hao wanasema kwa lokesheni hiyo inahusisha watu wa jamii moja, hivyo basi hatua ya kuwagawanya itasambaratisha umoja wao. Wakiongozwa na diwani wa zamani Samuel Mudei, Bi Wilmina Musumba na Crispinas Makoha wamesema kwa haitakuwa jambo la busara kuunganishwa na Nasewa ambayo ni ng'ambo ya mto, mbali na kutaka kusalia pamoja kama jamii na kuunganishwa na Nang'oma ili kubuni wodi mpya ya Matayos Kusini.
Ndio nimechaguliwa kusimamia mkutano kama chairman ya watu wa Lwanya location. Lwanya location tuna sublocations tatu. Tuna Busende sublocation, tuna Igero sublocation na tuna Loliva sublocation. Kwa hivyo leo tumekaa na tukaamua sisi watu wa Lwanya tumeona kuruka mto kwenda Nasewa ni vigumu, lakini watu wa Nang'oma ni barabara tu. Kwa hivyo tunataka tufanyie na watu wa Nang'oma pamoja, kwa vile our current MCA anatoka kwa area hii, tunataka hili jina linaitwa Matayos South Ward libaki hapa na watu wa Nasewa iitwe Nasewa Ward.
Sisi watu wa Matayos, sisi watu wa Lwanya location tumeamua ya kwamba wodi ikigawa Nasewa watabaki huko, wodi yao ikiitwa Nasewa, yetu ya hapa tukiungana na Nang'oma itaitwa Matayos South Ward.
Aidha, wamependekeza kuwa ni vyema wodi hiyo ingegawanywa mara tatu kwa kuwa ni kubwa mno na wanakosa kunufaika ipasavyo na mgao kutoka kwa serikali ya ugatuzi.
Tumeona sisi watu wa Matayos South Ward tunaenda hasara ikifika wakati wa funds kule kwa county government. Unapata ile pesa watu wa Busibwabo Ward wanapata, and Busibwabo Ward is only one location. Wanapata pesa ile sisi tunapata, na sisi hapa we are 9 sublocations na kule ni 3 sublocations alone. Kwa hivyo ndio tumeona at least kufanya watu wetu wapate faida kidogo ni kudivide.
Nataka wodi tatu ama mbili, kwa maana tumeona kazi ya population kwanza ni nyingi, na kazi pia kufanyia pamoja tumeona ni nyingi, ndio tunataka kila mtu afanye vyake.
Na kwa sasa wamesisitiza kuwa kamwe hawatakubali kugawanywa mara mbili.
Kama haitawezekana, at least hii kitu irudi kama zamani, kwa vile wakati mimi nilikuwa councillor wa Lwanya Ward, na Nang'oma tulikuwa na councillor wa Nang'oma Ward, na Nasewa tulikuwa councillor wa Nasewa Ward. Kwa hivyo kwa leo tumeamua not even an inch ya Lwanya location itatolewa hapa kupelekwa mahali ingine.
Juma lililopita, baadhi ya wenyeji wa wodi hiyo walipendekeza kuwa ni vyema lokesheni hiyo kugawanywa mara mbili ili kubuni wodi mbili za Matayos Kusini na Matayos Kaskazini.
Sababu tuko na location moja, location ya kwanza ikiwa inafunga kule kwa mpaka wa Samia na moja inafunga kwa mpaka wa Nambale, tukasema zile location zibaki jinsi zilivyo, tuangalie location yetu iliyo katikati ya hii ward ambayo ni Lwanya location. Then tukaamua kwamba hiyo location ya Lwanya location itagawanyishwa mara mbili.
Wakati tulianza kujadiliana ilikuwa ya kwamba Part of Nang'oma Lwanya, Nang'oma location inatosha kuwa ward peke yao, Nasewa location inatoshelea kuwa ward. Part of Lwanya location ingia kwa Nang'oma location iform a ward. Part of Lwanya location ingia Nasewa location iform a ward. Hivyo ndio wananchi walikubaliana.
Ni kauli ambayo imenuia kusaidia wenyeji wa eneo hili kunufaika na mgao wa serikali za ugatuzi, kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Ya, wakati wangu wa kupumua umewadia.